Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza yes, trending story tu ambazo zinatokea hivi sasa na zinazungumzwa kwenye soka. Vilabu vinatambulisha vyuma, tumeona upande wa Young Africans, tumeona upande wa Simba Sports Club, lakini kubwa pia ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa tayari imeshatoka na vile ambavyo pengine wadau wa soka, wachambuzi, watu kwenye media ambao wanahusu michezo, vile ambavyo kwa upande wao wanaipokea. Chuma cha Mjerumani ana kipi ambacho anaweza kukiongea hapa? Basi sisi tunamuuliza vitu vingi hapa chuma cha Mjerumani, lakini pia nayo una nafasi ya kuweza kucomment hapo chini kile ambacho nakifikiria kwenye hiki ambacho tunakizungumza hapa. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu sana upendeze. Inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu na unaona kabisa kuna huduma bora, huduma nzuri ambayo inafanyika, au kuna mtu ameshapata huduma ukashuhudia unatamani lakini ukawa unahofia labda pengine bei yetu inaweza ikawa kubwa. Mimi nikutoe wasiwasi, nikutoe hofu kwamba bei zetu ni affordable kwa kila mtu katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye hapo nitakufahamisha saluni zetu zinapatikana maeneo yapi, lakini pia huduma gani ambazo tunatoa J&R Mtita Unisex Saluni. Kikubwa sisi tunafurahia sana tukiona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza, na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema karibu upendeze. Tuzungumze na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tusikie kile ambacho yeye anakisema, halafu nitakupa vizuri sana undani wa habari zao J&R Mtita Unisex Saloon hapo baadaye mwisho wa video.
Kuna viongozi ambao wamekupa ubingwa mara 5 mfululizo, unakwenda kuwataki negative, kana kwamba wewe kadi yako ya wanachama 28,000 sio elfu ishirini na ngapi hiyo ndio inaendesha Yanga, wakati kuna watu wanatoa pesa nyingine nje ya mfuko wa Yanga. Unaelewa ninachokwambia?
Kwa timu hawezi kuendesha.
Wacheza wakopo na timu na Mwinyi Zahera hapa. Waliendesha wapi? Mpaka amekuja engineer GSM kuja kushikilia dimba hapa. Uongo kweli? Kuna muda inabidi urespect viongozi kile ambacho amekifanya kwako, kila mahali ambako alikokutoa. Usijifanye unaelewa sana baada ya mafanikio ambayo umeyapata kupitia viongozi. Waheshimu viongozi wao. Unaelewa vizuri? Waheshimu viongozi wao. Leo kuna mwanayanga kabisa anatoka zake anakuambia hizi ni propaganda za uwanja. Mwana Yanga anakuambia hicho kitu, wakati ana access ya kuweza kumuona kiongozi wake, bosi, vipi hapa tunafikia wapi? Toka nenda kwenye kamera, una confidence, unajua ambacho kiongozi wake amekwambia, unaingia kwenye mfumo. Wana Simba wamedanganywa uwanja zaidi ya miaka 10. Wewe umesikia mwana Simba wote anasakama uwanja wao? Sasa kumbe nini? Lakini mangai mwananga mwingine anakwenda kujirekodi pale pale. Kama wewe una uchungu sana, sichangia. Tuone jamaa, sikiliza, kwenye bilioni 70 mimi natoa bilioni 80, natoa bilioni 30 hizi hapa najenga uwanja wa mazoezi tu. Kwa nafikiri leo ikitokea leo Yanga sababu mwanachama akajitokeza huko anataka kujenga uwanja wa bilioni 20 wa mazoezi, wafi Yanga wanakataa. Sasa kumbe nini? Wanachama kadi ulipi? Umebaki tu na kadi huko, una lolote.
Hapa Simba kupewa ile tuzo ya mashabiki bora Afrika kipindi kile haikuwa nani, haikuwa uongo.
Mashabiki bora kwa kipindi kile haikuwa uongo eh. Haikuwa uongo. Simba waambie kitu kuhusiana na timu yao. Nakwambia. Simba na timu yao uambie kitu. Hii nawaambia live kabisa wana Yanga. Mimi sinayapata na yaona. Sio na vizuri. Yaani wewe timu inaongoza ligi, mnafukuzana hivi, anakuja adui kukudhoofisha na wewe unakubali. Eh? Wakati kuna watu wakiongoza ligi hapa kipindi cha muda mfupi tu kelele nchi nzima. Watu hamtulii hapa, tumekandwa hatutoki hapa. Yanga anakuja kusikiliza wewe una sifa kukaa huko juu shuka.
Kwa tafsiri hiyo Simba ikija kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga watajificha wapi kwenye?
Ah, ni kweli. Nakwambia. Sana sana. Simba tokea chukue ndoo hapa. Hey. Itakuwa hatari nakwambia. Hatari sana. Hatari. Hii nakwambia ni serious. Serious kabisa. Leo hii Ally Kamwe hapasi kumuita mwana Yanga aje uwanjani, ni aibu. Sio na vizuri. Ibrahim Samuel hapaswi kuambia wanachama jamani, sasa tofali la ubingwa. Wewe juu utaratibu wako. Mwanachama na kalenda nzima ya matukio ya taasisi yake. Unaelewa vizuri? Yaani Ally Kamwe akuita uende uwanjani Uhuru kweli? Jamani tuna mechi kesho. Kweli? Umechukua ubingwa mara 5 mfululizo. Unajua kuna muda mafanikio tu ya yenyewe yanakuvuta uende. Mwanamke mkali, pisi kali inavutia wanaume.
Mwanamke mbovu hawezi kuvutia wanaume. Mimi ninachokwambia. Nakwambia pisi kali ile inavutia wanaume. Kwa nini? Ana kitu. Si unaelewa vizuri? Wewe una makombe. Una makombe matano ya ligi kuu. Wewe ni champion. Ally Kamwe akuita njoo uwanjani. Uko serious kweli wewe? Na nitakuja kuiona, nitaangalia mechi zao hapa, nitaangalia.
Chuma, vipi pia Yanga tumeona imehamia Uhuru kwenye ratiba huko, tuliona Yanga imeenda Uhuru. Ina maana KMC sijaona kwenye ratiba kama watatumia uwanja wao nyumbani.
Kila klabu kwa mujibu wa kanuni inaruhusiwa kuchagua uwanja wake mama wa kuweza kuchezea mechi, na sio kosa. Kwa hiyo Yanga kuchezea KMC haimaanishi kwamba sasa KMC ndio kwake. Inaweza kabadilisha maamuzi. Tumeona imechezea Mwanza, imechezea Zanzibar. Kwa ni kawaida, kikubwa tu eneo sahihi la kuweza kuchezea picha. Wala hakuna shida. Na uwanja wa Uhuru tushukuru serikali fanya kazi kubwa sana. Moja kati ya uwanja bora sana saizi. Mzuri kweli kweli wa Uhuru. Shamba la bibi lile.
Sio wamekimbiwa bana.
Wamekimbiwa. Wamekimbiwa na timu zote zimekimbia. Simba na Yanga walitumia uwanja ule. Kwani Simba si raundi ya pili akatumia pale? Wote wamekimbia zako Uhuru, wameenda zao Uhuru kule. Safi kabisa.
KMC yenyewe ipo ligi kuu tena.
Watachukua watu wengine, lakini watakwenda kuchezea. Pengine kuna marekebisho ndio maana pengine hatuwezi jua. Ni uwanja wa watu ule wa manispaa. Yeah.
Yes, umesikia kile ambacho anakisema bwana Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1. Yaani ukigusa button ya subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali sana gusa hiyo button ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini pia kutoka kwetu sisi wenyewe pale ambapo tunakuletea zile updates za kisoka kwenye peji mbalimbali ambazo zinahusu soka la hapa nyumbani Tanzania. Na hapa tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu zinazopatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali tuna matawi yetu. Utasogea katika tawi ambalo wewe unaona lipo karibu nawe. Tunapatikana pale Buguruni Rozana, mkabala au karibu na kota za polisi. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali, tunaangaliana na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani kwenye kona ya kwenda Tandika, pale tuna saluni kubwa kabisa kwa ajili yako. Fika leo upate huduma bomba, huduma safi. Tupo pia Kigamboni, maeneo mawili. Tupo pale Kigamboni Kibada, tunaangaliana na shule ya msingi Kibada. Tupo Kigamboni Mikwambe Mali Asili. Na pia tuna tawi letu pale Tuangoma. Karibu sana kwenye tawi letu jipya upate huduma nzuri. J&R Mtita Unisex Saloon tunatoa huduma kwa marika yote, wakubwa na watoto, lakini pia kwa jinsia zote. Ndio maana tunasema unisex ni kwa wanawake na wanaume pia. Lakini pia tuna huduma maalum kwa kina dada, kwa sababu pia tuna saluni za kike pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tuna huduma nyingi sana kuanzia kunyoa. Baba shop yetu tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, halafu baada ya kunyoa tunakupa ofa ya kuosha bure kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma nyingine kwenye upande wa nywele, wale ambao wanapenda kuzingatia engo kwenye nywele zao, kwenye ndevu, black inakaa vizuri kabisa. Tuna black za aina tofauti tofauti, utashauriwa kwa vile utavyopenda basi utafanyiwa huduma hiyo. Lakini pia wale ambao wanapenda style tofauti za nywele kama kuweka bleach rangi au kuweka rangi aina mbalimbali, tunayo huduma hiyo. Karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa, bleach za aina zote zikiwa zinapatikana. Kwenye swala zima la kutengeneza ngozi, muonekano wa ngozi yako iwe vizuri, karibu sana. Tunafanya scrub za aina zote kwa wateja wetu. Mteja atafika pale, atapokelewa vizuri, atashauriwa scrub ambayo yeye inamfaa kutokana na aina ya ngozi yake. Tunafanya facial au steamer, ule mvuke ambao utafanya urelax, lakini pia ngozi yako kuwa nzuri, kuondoa mafuta, kuondoa vile vitu ambavyo pengine vinafanya ngozi yako iwe na athari. Lakini pia tunafanya pedicure na manicure. Karibu sana pia katika saluni zetu za kike kwa wadada ambao wanapenda kupendeza kwa mitindo tofauti tofauti ya nywele, kama kusuka mitindo yote ya nywele ile trending na ile mitindo ya kiasili kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tuna huduma ya kuosha nywele kwa bei nafuu kabisa, huduma ya kubudry, kushonea weaving, lakini pia hata kupamba maharusi. Tuna huduma nyingine wale ambao wanapenda mionekano ya kucha zao ziwe bomba, tunatengeneza kucha kwa kupaka rangi, tuna rangi za aina mbalimbali, tunabandika kucha, tunatinda nyusi. Wale ambao wanapenda kuongeza kope zao, wakina dada wa mjini bwana, wanapendeza sana na zile kope zao, basi karibu sana upate huduma nzuri kabisa kwenye matawi yetu ambayo yanapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na matawi yetu ambayo yanapatikana pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tembelea Facebook page yetu J&R Mtita Unisex Saloon, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. E bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho.